Wakati mjadala na heka heka za uchaguzi zikiwa bado zinaendelea za kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea wa upinzani nchini katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 zinaendelea, bado madudu yameendelea kushuhudiwa kutoka kwa wasimamizi wa saidizi wa uchaguzi na sababu zilizopelekea kuwaengua na kuwapitisha wagombea hao. Katika pitapita ya Jambo TV wamekutana na barua inayoandikwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Kijima uliopo kata ya Makaburi, manispaa ya Ubungo mkoani Dar es Salaam, Agnes Betha Mafuja, akijibu pingamizi la Mwajuma Abdalla Omari aliyekuwa anapinga kuenguliwa kwa mgombea. Katika barua hiyo ya Novemba 10, 2024, msimamizi msaidizi huyo wa uchaguzi amemtaka Mwajuma Omari kurejea kanuni ya 15D ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ambayo inamtaka awe na shughuli halali inayomwezesha kuishi. Anasema katika fomu yake amejaza kuwa wewe ni mjasiriamali. Ujasiriamali ni neno pana ambalo halifafanui shughuli gani unayoifanya, hivyo kunasababisha utata kuwa huenda hauna shughuli, kwa kuwa ungekuwa nayo ungeitaja kama kanuni inavyoeleza. Aidha, msimamizi msaidizi huyo wa uchaguzi mtaa wa Kijima, Agnes Mafuja, ameendelea kufafanua kuwa kanuni ya 15F inamtaka mgombea ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa awe amedhaminiwa na chama chake, na kwamba kupitia kanuni hiyo amedaiwa kuwa fomu ya Mwajuma Omari haijabainisha tawi analotoka. Kushindwa kutaja shughuli anayoifanya ni kinyume cha kanuni tajwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 574 mkwaju 2024. Hivyo pingamizi lao nimelikataa kwa sababu nilizoeleza hapo juu, na hivyo kuendelea kuteua kugombea nafasi iliyoomba unaruhusiwa kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni husika. Kimsingi, majibu ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Kajima yanaturejesha tafakari pana kuhusu mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujumla wake. Miongoni mwa sababu zilizopelekea Mwajuma Abduri Omari ni kuenguliwa kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ameandika kazi yake kuwa ni ujasiriamali. Inawezekana majibu ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi yasiwe na tatizo, lakini tatizo linakuja pale tu anapokumbuka kuwa mamia kwa maelfu ya wagombea upinzani wameenguliwa kwa sababu hiyo, wakati wa wagombea wa CCM imekuwa tofauti. Jambo TV ilifahamu na inazo taarifa za kuaminika kuwa mamia kwa maelfu ya wagombea wa chama cha tawala cha CCM wamepitishwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi huo ambao nao ni wajasiriamali. Inawezekanaje wagombea wa wajasiriamali wa upinzani waenguliwe wakati wenzao wa CCM wakipitishwa tena kirahisi tu? Hii inatafakarisha sana. Sintofahamu kama hiyo imejitokeza kwenye maneno mengi tu nchini. Mfano, kwenye mtaa Mtambani, kata ya Mzimuni, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, mgombea wa ACT Wazalendo wa nafasi ya mwenyekiti ameenguliwa kwa kile kinachoelezwa kuwa ameandika anagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini mgombea wa CCM amepitishwa kwa kile kinachoelezwa kuwa ameandika anagombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Wakati ukistaajabu ya Musa, basi utaona filamu huni mbaya zaidi kwenye mtaa na kata hiyo hiyo. Mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kupitia chama cha AAFP amepitishwa kugombea kwa kile kinachoelezwa kuwa ameandika kuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tafsiri rahisi ni kwamba kilichoandikwa na mgombea wa ACT Wazalendo kinafanana na kila kitu kinachoandikwa na mgombea wa AAFP, lakini cha kushangaza mgombea wa ACT Wazalendo ameenguliwa na mgombea wa AAFP amepitishwa. Kumbuka hao wote wanasimamiwa na msimamizi msaidizi mmoja wa chama wa uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndo kilichowafanya watu wengi wakawa wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.